Mima, mimi nafikiri ungekaa tukaongea.
Wewe sema tu nakusikia hata hivyo.
Ah, majibu gani au unanijibu mimi eh? Au bado una hasira?
Mimi nimekwambia ongea na kusikiliza. Ningekuwa na hasira ningesimama hapa.
Sawa, tuachane na yote. Vipi kuhusu mimba?
Mimba yako? Mbona mimba yako ishaharibika zamani tu?
Nilijaribu kupenda kwa dhati, lakini moyo wangu ukageuka shamba.
Hivi sasa nina mpango wa kumbebea mimba mume wangu.
Kwa hiyo ina maana ulivyokuja naye pale mlikuja kunichola, si ndio? Mlikuwa tayari mna ajenda zenu ambazo mmeshazipanga. Lakini kwa nini unakuwa hivyo Mima? Mbona mwanzoni haukuwa hivyo?
Nisikilize Kevi. Wewe yule ulishaniambiaga ni mume wangu. Kwa hiyo namheshimu kama mume wangu.
Lakini Mima, hebu fikiria hata ungekuwa ni wewe kwenye mazingira kama yale, eh? Isingekuwa virahisi wewe kukubali. Yule jamaa kajitambulisha kabisa kwamba yeye ni mume wako, mmefunga ndoa ya mkeka. Unategemea mimi ningekubali haraka haraka kiasi hiko?
Kevi, mbona nilikwambia tu mara nyingi mimi yule nilikuwa sina mahusiano naye na ulinikatalia kata kata na ulinipa maneno ya kejeli. Hata mimi nilifikiri ningekuelewa. Nimeamua tu kumove on. Kwa hiyo niache na maisha yangu. Wewe ulinikataa na uliniambia mimi malaya. Sasa vipi kurudi kwa malaya? Kuna kitu umekiacha?
Ilikuwa ni hasira tu, ndio maana nimekuambia tuachane na yale yaliyopita. Hebu tuangalie sasa hivi tuko wapi, tunataka kufanya nini, eh?
Wewe ulisema tajiri wewe. Nenda kawafuate matajiri wenzio. Mimi niache na maskini mwenzangu.
Lakini Mima, tuna nafasi nyingine ya kutengeneza upya. Sawa? Eh?
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji, nikaonja maisha ya baridi na njaa. Nilijaribu kupenda kwa dhati, lakini moyo wangu ukageuka shamba. Kilimo cha maumivu, kilimo cha machozi, nimebaki na majeraha yasiyopona. Nimehangaika, nimeumia, nimepigwa na mawimbi ya dunia. Nilimpenda akanisaliti.
Lichi, umenipiga. Lichi, wewe ndo kunipiga mimi leo hii. Nakuchukia. Nakuchukia sana.
Unataka kila siku ninarudia maneno yale yale. Umesahau tulienda wote kwenye agano? Umesahau kwamba wewe ndio ulikubali yale masharti kwa urahisi sana kuliko hata mimi?
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza.
Au umesahau kile kicheko ulichofurahia mali zilipoanza kuingia? Eh?
Nilikosa
Umesahau kicheko cha utajiri wa ndani, eh? Si ndio? Unataka kwenda nyumbani, unaomba ruhusa kila siku.
maisha ya
Umesahau kwamba kila mwisho wa mwezi tunalipa agano.
nilijaribu
Kwa nini unajisaulisha na hiyo ndo nguzo ya utajiri wetu? Eh?
lakini moyo wangu
Sasa safari hii hilo ni kofi. Nitakupiga zaidi ya kofi. Waka mtoto.
nimebaki na majeraha yasiyopona. Nimehangaika, nimeumia, nimepigwa na mawimbi ya dunia. Nilimpenda.
Nisikilize wewe mamake mdogo na umima. Mimi hapa nimekuja katika engo nyingine ambayo sitaki tena kurudi kule mjengoni ma. Maana zile kunguni zilivoning'ata nimechoka sana ma. Sitaki kuja kufanya kitu kibaya mpaka dunia nzima ije kujua mimi nimefanya kitu gani ambacho yani hakielezeki. Nisikilize. Mtoto wako huyo. Kule nilikomkuta. Sitaki mambo mengine yaje kunitokea mimi ma. Aendelee na umalaya wake. Alafu unaniambia mimi nianze kumpenda eti ma. Nianze kuwekeza moyo wangu kwa takataka zenye mambo ya ajabu ma. Mimi nilijuaga man, mambo ya mapenzi ndio maana mimi nayakimbiaga. Oya man. Huu muziki mwingine, michezo yenu naijua. Kumbe ndio biashara zenu man. Alafu wewe unajifanya eti unanijali. Oya hayo maigizo man. Tushaigizaga mpaka Hollywood watu man. Na watu tukatoka kapa kwenye mapenzi man.
Nyumbani mima ananisubiri, mimba mpachika bila kutaka, ndoa ya mkeka nililazimishwa, moyo wangu ko kifungoni. Nampenda kweli au ni jukumu? Macho yangu yanatazama mbali. Rutaman, wewe wangu, moyo wangu wapagawa, bosi hanijali.
Selina, siku ile pale nilikuwa kwenye hatari kubwa. Yaani fanya kama unaniona. Yaani nilikuwa kwenye vita, yaani ambayo sijui kama nina lungu, nina gongo, najitetea vipi. Ile unapiga simu tu anapokea, unakata tu. Mtu sikanigeukia. Hey! Nikasema hiki cha leo kimenilamba. Ile sijakaa sawa na zuba zuba, nikapokonywa simu. Yaani ninachomshukuru Mungu Selina, ile natuma message tu na nikafuta. Yaani sijui ningeweka sura yangu wapi. Mimi tena nikajifanyisha nimekasirika. Mimi ndo kunifanyia hivyo. Mimi ndo shwa nikaondoka.
Shoga yangu, yule mtu anaonekana ni hatari. Mimi mwenyewe naongeaga na simu na yule mtu, lakini naogopa hatari. Mtu anaonekana na machale. Hey.
Yaani kweli nafaa tuwe na umakini.
Mungu wangu, yaani sijui hata kingekuta nini.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji. Nilitoa kwako kwa moyo wote, nikakupenda bila mipaka, lakini upendo ukawa sumu, nalia gizani, siwezi kulala. Umeniumiza, umeniponda, umevunja roho yangu vipande. Nilikuwa mke, sasa najiona mama mgeni. Nyumbani kwangu si salama tena. Maumivu ya penzi yananiua, machozi yamenichosha, hakuna dawa.
Afu unajua mjomba Kobelo, unajua kusema mjomba Kobelo siku unaona kama mimi nafaidi mjomba wangu, naona kama naburudika na chikimwali mjomba wangu. Unataka kunifukuza kisa nini? Siku unajua mjomba Kobelo umetoa langu mjomba Kobelo.
Na kwa pesa tutakutana mtako unafanyaje bwana wangu nanipa unipya.
Hii kesi. Wewe lakini siku ile umeichapa tena.
Nimechapa hapa sasa kufaidi, umenitoa haraka haraka, afu unajua kwa kuangalia kwamba mjomba ndio tutakutana mtaani. Alafu mkutana kimwaya chagua bwana. Ndio kama mwalo nigela yangu mjomba Kobelo bwana.
Wewe usilete umadako. Sawa? Wewe ukileta uchizi mimi mwenyewe chizi. Sawa? Mimi nishachanganyikiwa. Wewe msela au nijiite nani wewe?
Ah.
Wewe mtoto mdogo. Shunu. Umeona vitu kama hivi? Hivi vinahitaji kesi. Hivi vinyamkela ukivitwanga onekane Kobelo mkorofi. Unachokitaka ndicho ninachokipenda. Hiyo I like.
Baby, muombe tu msamaha, mambo yote yaishe.
Mimi niombe uvuzi kama usamambe, mimi nitakuwa chizi. Oya, unachokitaka ndio hivyo hivyo.
Uvitaka mimi avitaka hivyo hivyo, mimi vile kwa keza sasa mjomba Kobelo, ngela yangu mjomba Kobelo.
Baby,
Shunu. Acha nianze kubonda watu. Naona kidogo hiki kishaanza kuniingia. Acha niwaonyeshe watu nilichokifanya 2010. Naona wamerudisha kwenye enzi zangu. Nikumbuke kisasi cha baba na mama. We kinya.
Namba zako mjomba Kobelo hizo mimi sifagilii. Afu najua nakudai mjomba Kobelo, afu mtu kama hivyo umemtorosha kaondoka.
Oya.
Kana unatakaje?
Unachokitaka mimi nakitaka.
Eh?
Kobelo. Kobelo.
Shunu,
Eh?
niko wapi hapa?
Huko nyumbani.
Nimefika fikaje?
Nimekuleta mimi.
Yule bwana kanipigia nini sasa?
Amekupiga ngumi.
Hapana. Yeye hajanipiga ngumi. Kanipiga na nyundo ile. Naona ushaanza kumtetea.
Hamna bwana, amekupiga ngumi.
Ila ina shida. Tamtafuta. Nisogeze kwa juu.
Kwani kimetokea nini Mima?
Kanikuta na mwanaume.
Mwanamme?
Lakini huyo mwanaume mimi sasa hivi sipo katika mahusiano naye. Aliniacha aliposikia mimi nimeolewa na huyu.
Kwani unamaanisha yule kijana ambaye ulikuwa na mahusiano naye mara ya kwanza?
Ndio. Mama ndo huyo alitaka kuniozesha yule, ila walikosea tu, ndo akaja kuniozesha kwa huyu.
Kwa nini una ukaribu naye?
Hapana, mama mdogo alikuja kuulizia mtoto wake, na nikamwambia kwamba mimba imeharibika.
Pole sana mwanangu. Lakini Mima, sasa hivi wewe umeolewa. Haupaswi kuwa karibu na yule kijana. Inampasa ajue kabisa kwamba wewe saizi ni mke wa mtu. Heshimu ndoa yako. Unanielewa? Basi sawa. Itabidi ukae hapa angalau kwa siku mbili ili tumsikilize Ruta hasira zake kwanza ziishe.
Mama mdogo, haiwezekani. Mimi ni mke wa mtu, nikisema nikae hapa bila ridhaa ya mume wangu litakuwa ni kosa jingine. Mimi nitakuwa naona najenga, kumbe ndo nabomoa.
Nilikuwa naona bora tu niende nikakae huko huko.
Sawa mwanangu, mimi nakuelewa vizuri. Nyamaza vizuri, haina shida. Haina shida. Basi itabidi tuongozane mimi na wewe tukaongee na Ruta. Naamini atatusikiliza na atatuelewa. Sawa?
Sawa.
Unajua kuna kitu kimoja unatakiwa uelewe kwamba mwisho wa siku ile pale ni kazi. Na kicho kwa kimetokea pale ni swala la kazi, sio kwamba mimi labda nilipenda nikufanyie wewe vile au nilipenda nifanye vile. Hebu just imagine. Ndani ya dakika moja kitu mnajadili, ndani ya dakika moja kitu kinavuja. Hivi inakuwaje hapa?
Baisa, yaani kiukweli ulinizalilisha sana. Tena ukiangalia tulikuwa watu watatu. Mimi, wewe, Bunye. Hivi unafikiri yapi mimi kanichukuliaje?
Hebu jaribu kunielewa Kipepeo. Wewe ni mgeni kwenye kundi letu. Aliyakuwa Bunye nimekaa naye zaidi ya miaka 5, tunafanya naye kazi hizi usiku na mchana. Tunatapeli usiku na mchana. Mwisho wa siku wewe umeongezeka, tukio linakuja linatokea na Bunye miaka yote niliyokaa naye hakijawahi tokea kitu chochote kibaya. Wewe unafikiri ningemuhisi nani? Ningemuhisi yeye wakati kabla yako wewe, maana ningeonekana mimi ni snitch, kwamba namwamini mtu mgeni na mwacha mwenyeji. Ndio maana nikataka nianze na wewe ili kujua kwamba ni ukweli au si ukweli. Lakini mimi sikuwa na nia yoyote nyingine mbaya.
Sawa Baisa. Mimi nijisikia vibaya sana. Tena niliumia. Ila yote kwa sababu ya mapenzi yangu kwako. Ndio maana nimeona ya mambo tu yaishe.
Hebu nisikize Latifa. Hebu nisikize Kipepeo. Mimi najua nini unachomaanisha. Lakini hivi vitu vinahitaji taratibu. Na kama umenielewa kwa ile ambayo nimekwambia, basi maana yake naamini kabisa kwamba wewe ni mwanamke mwelewa sana.
Baisa. Yaani na bado unazidi kunikosea. Yaani mimi unanifananisha na Latifa. Lakini sawa. Yote ni kwa sababu nakupenda. Na yote kwa sababu ya upendo wangu kwako. Yaishe.
Basi poa. Mimi nashukuru kama umenielewa. Na nikuahidi tu kwamba hii haitojirudia tena. Lakini pia naomba na wewe makini sana kwenye kazi zetu. Sisi kazi zetu hazitaki mistake hata kidogo tu. Ukikosea kidogo tu umefelisha kila kitu. Ila nashukuru kwa zawadi zako, maana naona kidogo nimependeza. Na pia naona saa moja ya kitaalamu sana. Najitahidi saizi kwenda na muda.
Sana. Ila asante pia na kwa kushukuru.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Mr. Gilbert, kiongozi wangu, kuna jambo linanitatiza na linanichanganya sana.
Yes.
Mke wangu ana maswali mengi sana yanayohusu ule usiku wa agano. Anataka kujua ni nani huwa anamuingilia ama ni kitu gani huwa kinamuingilia. Nachanganyikiwa.
Richi, wewe ni mwanaume, haitajiki mkeo ajue. Ndio maana wewe una koromeo. Mkeo akijua unakuwa umeharibu masharti. Sawa. Kufanya yote, mwambie ni agano, na wewe mwenyewe ndio unaogeuka. Unageuzwa na mizimu, unamuingilia, ila haipaswi kukutambua wewe. Sawa. Kumbuka wewe ndio mwenye uchungu na maisha. Ukikosea tena unarudi kwenye maisha yako yale ya nyuma. Sawa.
Na mkuu.
Zingatia.
Sawa mkuu, tafanya hivyo.
Hata Biblia imeandika kwamba waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Hii ina maana kwamba ukiwaheshimu wazazi wako nao wanakutakia baraka katika maisha yako, na siku zako zinakuwa za heri sana katika maisha yako.
Ni kweli. Vipi kuhusu wewe Chris? Unawaheshimu wazazi wako pia?
Ndiyo, mimi nilikuwa nikiwaheshimu sana wazazi wangu, japokuwa kwa sasa wameshatangulia mbele ya haki, na mama nimezika mwaka huu.
Pole sana rafiki yangu. Kwa hiyo walifariki wazazi wako wote?
Si kuelezaje, lakini katika maisha yangu mimi nimelelewa sana na mama yangu na simfahamu baba yangu. Hivyo mama yangu alichukua jukumu kubwa la kusimama yeye kama baba na kusimama yeye kama mama. Kuhusiana na swala la baba, hata sijawahi kumuona katika macho yangu.
Pole sana, lakini nadhani kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu mimi nitakuwepo hapa kwa ajili yako.
Una kitu kichwani hapo, sijui, sio hapo. Naweza ukaniruhusu nikakutoa?
Itakuwa nilipita kwenye majani.
Samahani, lakini
Usijali,
lini utakuja nyumbani kwetu?
nitakuja, lakini pia nilikuwa naomba nikuombe kitu. Kama ukitaka kuja kunitembelea nyumbani kwetu, ni vizuri kuwa unanipigia simu kwanza, kwa sababu naishi na kakaangu ni mtata, anaweza hata akakuvunja miguu.
Kweli
Yeah. Kweli
kakako anasali? Nadhani ni kwa sababu amekosa imani ya Mwenyezi Mungu, ila akishakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, naamini kabisa mambo yote yatakuwa ni sawa kwake.
kweli, natumaini hivyo.
Naomba nikusindikize.
Sawa, twende.
Sasa mwanangu, kutokana na hali ya mazingira ambayo naona mnaishi na haya yaliyotokea kwa mume wako, nimeona bora tu nikupe mtaji uanze ile biashara uliosema.
Kweli mama?
Jamani, sasa kwa sababu gani? Unajua, nimeona tusema tusubiri tuanze sasa kujadili na mume wako na hali ya hapa nyumbani ilivyo. Unateseka mwanangu, mnateseka na mwenzio. Kwa hiyo ufanye biashara na usiniangushe.
Nashukuru sana mama mdogo. Yaani sijui nikufanyaje. He Mungu.
Asante sana kwa kunipa mama mdogo kama huyu.
Takufuatilia kwa karibu sana Mima. Mimi nataka mbadilishe maisha yenu. Kauli yangu ni ile ile, juhudi zako zitamfanya yule mwanamume akupende. Sasa Jumamosi itabidi uje nyumbani ili kusudi nikupe kiasi hicho cha fedha. Utakaa chini, utapiga hesabu kwamba bajeti yako ni kiasi gani. Utakuja nyumbani nikupe hicho kiasi, ujichanganye huko sasa, uchangamke. Hii mambo ya kulialia hivi hivi hizo zisiwepo sasa. Sawa mwanangu?
Sawa mama mdogo, mimi sitokuangusha.
Mimi nashukuru. Shikamoo dada.
Shikamoo mama.
Mima, mamako kubadilika itachukua muda sana, lakini ndo tumzoee, tutafanyaje? Lakini mimi Mima nakusihi kitu kimoja, fanya biashara, asikuwazishe kabisa. Bi mkubwa wako unamjua vizuri sana. Fanya biashara, tafuta pesa, atakuja kuona umuhimu wako baadaye mbele ya safari, sababu saizi haoni umuhimu wako wewe, anaona umuhimu wa riziki zako mnazozipata hizo za donodono, anataka na yeye mumgeie. Kwa hiyo naomba ufanye biashara. Umenielewa mwanangu?
Kwa hilo mama mdogo, sahau kabisa swala la kukuangusha. Hilo sahau.
Sawa. Basi mimi ngoja niondoke.
Haya.
Mimi sina hata ulinzi rafiki yangu yani. Yaani napigwa mbele ya Shunu. Hizi ambe dharau rafiki yangu. Alafu mtu unanipiga. Kisa nini? Kisa eti namuuza mke wangu. Umepiga mara moja, unataka urudi, unataka eti dakika mpaka zitimie. Sasa hapo leo nimepigwa, kesho nakutana nao niambe napigwa mapanga mimi. Yaani mke wangu naamua kumuuza wa kwangu. Bado nawasaidia watu naonekana mpumbavu. Napigwa mpaka napokonywa na simu. Yaani bora ningekuwa hata na simu kubwa kipindi napigwa nichukue na ushahidi kwamba napigwa na posti mitandaoni, mimi wakupigwa mpaka na vilia hivi. Yaani ulinzi mimi sina kabisa. Yaani siekewi kabisa ulinzi. Sijui wananichukia kwa sababu Shunu wangu wanafanya biashara hela nyingi, wateja wao wanaokuja kuchukua Shunu wangu wananipiga, kuwasaidia na wasaidia.
Pole sana. Kwa umepigwa mbele ya Shunu.
Sasa unigusa wewe unajua mimi ni mumia. Uone palivyovilia mpaka uguse. Au ni mshirikiano. Yaani kwamba una watu matuma ili nipigwe, ambe hivyo. Sasa unajua kumepona.
Sasa Kobelo.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Mama jamani, sio hivyo. Mimi siwezi kukufanyia vitu vya ajabu kama hivyo jamani.
Yaani mimi nafika hapo na maana nyinyi walinzi wenu hamuambii kama mna wazazi. Hata kama una hela Jessica mwanangu, hayo ni mapito tu. Haiwezekani mimi ni mama yako, mimi wakufukuzwa kama mbwa. Hey, hey, sijawahi kuona.
Jamani mama, mimi sijamwambia huyo mlinzi, mimi hata sijui hizo tabia katoa wapi. Mimi siwezi kumwambia hivyo mamangu. Kwa nini nimwambie jamani mimi kwamba akufukuze jamani? Nisamee mamangu.
Yaani nikwambie, ngoja nikwambie Jessica, mimi kama sijakuweka kwenye tumbo langu ili mwanangu, mimi mama yako wakufukuzwa kwako, nasema nisikutembele. Kwa hiyo nyie ndoa yenu hata ndugu hamtaki. Hey.
Sio
Mwanangu. Basi mimi siji kuja kwako na siwezi mwanangu, unanisumbua. Nalia kuku.
jamani mama, mama bwana utanifanyia mama.
Hivi wewe unajikuta nani kwenye hii nyumba? Yaani unajiona wewe nani kwenye hii nyumba? Yaani mama yangu amefika, unamkatalia kuingia. Hivi wewe hujui uchungu wa mama eh? Au wewe mwenzetu uliokotwa eh? Haukuzaliwa sasa. Uliokotwa, kwa hiyo huna uchungu na wazazi. Wewe hapa ni mlinzi tu. Yaani hapo umekuja kama unazijua mbwa, ndo wewe.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji,